Taarifa za KTN leo jioni hii, mimi naitwa Ali Manzu, mtangazaji kupitia ile lugha ya ishara ni Damien Evans. Marehemu Caroline Jemutai Kangogo alifariki kutokana na jeraha la risasi iliyoingia kichwani mwake kupitia kidevu cha kulia na kutokea upande wa kushoto wa kichwa chake. Kwa mujibu wa mwanapatholojia mkuu wa serikali Daktari Johansen Oduor, risasi hiyo ilijeruhi mshipa wa bongo na kisha kuvunja fuvu na kuacha shimo katika upande wa kushoto wa kichwa. Hata hivyo, mtazamaji, amesema sampuli zaidi zimechukuliwa ili kufanyiwa uchunguzi. Mwanahabari Elvis Kosgei na maelezo zaidi.
Baada ya kusubiriwa kwa muda, hatimaye upasuaji ulifanyiwa mwili wa marehemu Koplo Caroline Jemutai Kangogo. Familia, jamaa na marafiki walikuwa katika hifadhi ya maiti hospitali ya rufaa ya Moi kumsubiri mwanapatholojia mkuu wa serikali Daktari Johansen Oduor. Na pindi upasuaji ulipokamilika, ikawa ni kutangaza matokeo.
She died because of a single gunshot wound to the head. The bullet entered the body through the right chin, exited on the left side of the head. And there was a trajectory going through the spine, through the brain. When I look at this gunshot wound entry, it was a contact wound, meaning that the gun was on the skin. What made me thought so, there was a hole which is caused by the bullet. There was a soot. There was areas of burning and what is called muzzle imprint.
Alielezea baada ya upasuaji jinsi risasi ilivyopitia kwenye mshipa wa ubongo na fuvu la kichwa na kusababisha shimo katika upande wa kushoto wa kichwa chake.
Bullets went through the spine to the brain and the skull.
Kando na jeraha la risasi, Oduor alisema itakuwa muhali kubaini kuwa endapo Caroline alijitoa uhai ama aliuawa, huku akisema kwamba sampuli zimechukuliwa kwenye maabara ili kutathmini hayo.
Our job as pathologists is to establish cause of death. Manner of death, there are so many things which are supposed to be done to establish, and that's why we've taken sample to the lab to confirm what is called manner of death. There are three main manners of death, either suicide, accident, or natural. So manner of death we are going to establish once we see the lab results.
Mwili wa Caroline Jemutai Kangogo ulisafirishwa tena katika hifadhi ya maiti katika hospitali ya rufaa ya Iten, kaunti ya Elgeyo Marakwet, ambapo familia imepanga kumzika mnamo Alhamisi. Hata hivyo, uchunguzi wa kubaini endapo alijitoa uhai au la inasubiriwa na wengi kwa hamu kuu. Elvis Kosgei, KTN News, katika kaunti ya Uasin Gishu.